Suzi,
Be mpenzi wangu.
kiukweli unajua nimefurahi sana kuja. Sawa?
Sawa mpenzi wangu.
Na sijategemea kama utakuja leo hii magetoni.
Ndio.
Eti?
Mm.
Mimi naona sio vyema sana wewe ujifanye kama mtu mwenye ile roho yako, yaani unaona kama unaenda faster faster yani. Na kwa sikuelewi ujue.
Hapana mpenzi wangu, mimi nakupenda.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi nawahi mpenzi wangu.
Haya ndio mambo ambayo mimi siyatakagi tena. Na wahi tena?
Hapana. Mimi nakupenda.
Na hivi jamani, umeshaingia katika mjengo kama hivi, kwenye mbedi upo hivi, afu tena unaniambia tena unawahi, sijui nini unawahi tena kitu gani? Nafasi zako mwenyewe si unazijua jamani.
Hapana mpenzi wangu, nawahi kumeza dawa.
Achana mambo hayo bwana. Hili jambo la dakika 0 tunaenda kile dakika moja ile tip, angalau ile kama kuku yani. Si unajua ile.
Hapana mpenzi wangu, naomba univumilie. Nawahi.
Unaanza unayumba ujue.
Hapana, nawahi kweli.
Ujue unataka kunikera ujue. Mambo kama ndio unasemaga oh bwana crazy boy si ukinuna unakuwa mbaya kasi papa bovu, mambo kama haya ndio ambayo mimi.
Hapana mpenzi wangu, wewe tambua tu mimi nakupenda.
Ah. Ndio sasa upendo bila kurekebisha mazingira ndio unakuwa upendo gani huo? Nafasi zako mwenyewe si unazijua jamani.
Hapana mpenzi wangu, nawahi kumeza dawa.
Achana mambo hayo bwana. Hili jambo la dakika 0 tu. Wewe unanipenda nini?
Ndio.
Kutoka moyoni.
Ndio. Hapana, usinifanyie hivyo.
Amna. Tulia kwanza. Sikia. Nani kwanza?
Hapana, sitaki.
Ni jambo ni swala dakika moja.
Sitaki, sitaki.
Umesikia? Suzi. Jamani.
Sitaki.
Una vibrate kama vile jambo la dakika 0 ambalo ni dakika 0 ambalo ni mchakato wa muda tu.
Sitaki. Hapana, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo mpenzi wangu, usinifanyie hivyo.
Ni swala la wahenga wanasema ni swala la muda.
Usinifanyie hivyo. Hapana, hapana.
Swala la muda.
Hapana.
Swala. Alafu unasikia?
Sitaki bwana, mimi sitaki.
Ngoja kwanza. Unajua unapopiga kelele hata huko nje tuna huyu crazy boy naye leo anafanyaje? Anafuga kitu gani huko ndani? Utawashtua watu. Unajua mimi naheshimika kama Ah.
Hapana mpenzi wangu, mimi sijapendezwa na hichi kitu. Hapana.
Suzi.
Hapana.
Mbona unakuwa hivyo jamani?
Mimi sitaki, niachie.
Jamani ana nguvu kama Makwinyo. Makwinyo si nani? Hebu
Mimi sitaki bwana, mimi sitaki. Mimi sitaki.
ngoja kwanza, umesikia?
Mimi sitaki.
Utaondoka tu.
Kuomba na kuomba usinifanyie hivyo.
Hebu tuende. Mzee, kama unakuwa mchaka fulani ambapo
Hapana, usinifanyie hivyo. Hapana mpenzi wangu, hapana.
ni mchakato, ni swala la muda ambalo mimi ukishaka utaniambia nini tena kitu?
Hapana, nataka kuna kitu nataka nikwambie. Hapana. Hapana.
Utaniambia kitu gani?
Hapana. Hapana.
Unataka kunikera.
Hapana. Hamna, usinifanyie hivyo nakuomba.
Ngoja kaka, umesikia?
Hapana, usinifanyie hivyo.
Ngoja kwanza, kwa sababu unajua nakwambia, wewe nakuona kama una tatizo.
Hapana. Mimi sitaki. Sitaki.
Swali.
Sitaki kwa kweli, mimi sitaki.
Una nguvu kama Makwinyo, Makwinyo si Mwakwinyo.
Mimi sitaki, sitaki.
Hebu ngoja kwanza.
Sitaki. Niache, mimi sitaki.
Mchakato wa maana nakwambia, wewe nakuona kama una tatizo.
Mimi sitaki. Sitaki.
Ah, ndugu yangu bwana D Flavor.
Niambie ndugu yangu crazy boy, crazy boy.
Yaani hapo unavyoniona hapa sawa? Yaani ninamzuka ile mzuka.
Ah, usiniambie bwana.
Ah.
Mzuka gani tena?
Mwangu nimepata chombo bwana, kitoto kikali, mtoto mkali, mweupe.
We.
Tena hapa sasa hivi nimekuja ndugu yangu kuja kukwambia hivi. Ikiwezekana wewe bwana ndo atakao ufuatilie jambo lote, yani yule mtu nikae naye mimi, yani pika pakua.
Mimi niwe mshenga yani.
Na ukabidhi cheo hiko.
Aya, hamna shida kwa sababu wenyewe ustadh, ustadh.
Au sio bwana? Ah, sasa wapi?
Sema hamna maisha.
Ustazi na unyuzi.
Nilikuwa ustadhi, nimesoma sana madrasa.
Ah, ndio kipindi. Yaani ndugu yangu, mbona yani sasa hivi hapa ikiwezekana mguu wako mguu wangu, itabidi tuende nyumbani. Unaona bwana, tumzungukie yule mtu.
Mpenzi wangu.
Ah.
Bi huyo.
Wow, mama eh. Ah, ndio.
Vipi tena hapo?
Karibu, karibu, karibu mpenzi wangu.
Mambo shehe.
Hasa ndugu yangu bwana D Flavor, sawa bwana. Nikwambia nina mtoto mkali kitu chupe. Shemeji yako huyo hapa. Sawa bwana. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza ndugu yangu. Kama nilivyokuambia wewe ndio utakao usimame kwenye swala zima la kufuatilia huyu mtu mimi awe pika pakua. Au sema tatu?
Ndio mpenzi wangu.
Oa.
Shemeji yako huyo.
Sikia. Huyu shemeji yangu vipi? Wakati mimi ndo shemeji yako.
Ah, acha masiala. Ina maana unazungukia huko, sio?
Sio nazungukia, yaani mimi kitambo, ushaelewa?
Mbona sielewi? Mpenzi wangu. Sasa nasema hivi, kuanzia sasa hivi huo ushenga wenyewe sitaki.
Sikia mwanangu, hivi mwanangu anachukua chicken mayai au vipi?
Chicken mayai wapi?
Kwanza sikilizeni shemeji, sija kwa hayo mimi. Msikia mpenzi wangu, mimi nilikuja nikwambia, mimi nilishindwa kukuambia siku ile. Kwa sababu ulivyoniambia vile yale masuala ulivyoniambia, mimi ujumbe ulivyonifikishia, mimi nikashindwa kukubalia kwa sababu nilikuwa nampenda mimi rafiki yako na rafiki yako akashaniambia.
Mwalimu.
Kwa hiyo ina maana huyu bwana alizungukia.
Hapana. Mpenzi wangu sikia.
Wewe tulia.
Kiujumla mchumba ashanikataa. Ashafanyaje? Ashanikataa mpaka kuwa na wewe. Ushanielewa? Sema poa tu hapo kwenyewe. Wewe si ushapo.
Aya, sikia mimi sija kwa haya malumbano, sija kwa malumbano.
Shemeji yako.
Sasa mpenzi wangu. Nataka nikwambie. Unajua mimi sikuwa nashindwa kukwambia. Kutokana na mambo yale yalikuwa haraka haraka. Unajua mimi nishaungua, nishaathirika.
Nasema
Nishaathirika ndio. Mimi nilishindwa kukwambia siku ile mpenzi.
asubiri sasa.
Sasa mimi naweza kushika mpenzi wangu jamani.
Eh bwana, shemeji.
Sasa unaongea mpaka tushikashikane kwani vipi?
Mimi nilishindwa kukwambia siku ile kwa sababu ulikuwa unakuja unanipandia juu.
Sasa we bwana ndugu Kaisi.
Mimi nifanyeje?
Nikupandie juu mimi ng'ombe bwana, usinishike bwana.
Sasa nikushike kwa nini?
Subiri.
Mimi ndo nimekuja kukwambia.
Tulia kwani
Sasa nisikushike kwa nini jamani?
Oya, mimi sikiza mwanangu, unayumba mwanangu. Sawa?
nini?
Mtu kaungua na mimi sema kitu kinachoendelea.
Ah, kaungua. Kwani kuna moto unawaka? Tulia kwanza, sikia. Wewe huyu ndio shemeji.
Sasa sikia.
Shemeji.
Ah, shemeji bwana.
Sikia sasa nikwambie. Sikieni niwaambie, sikieni niwaambie.
Unasikia?
Siku ile ulikuwa na haraka ukashindwa kunisikiliza.
Umeshaungua.
Katumie tu dozi. Shemeji, kwa heri.
Aka, mwana bwana kitu nani bwana?
Kwa heri shemeji.
Sawa.
Haya, bye.
Sawa bwana Israeli.
Sasa bwana.
Ama sasa bwana mimi kwani nimeshaungua.
Yule ndo shemeji. Mimi nitakuwa mchenga pale.
Ah.
Tena nakwambia nitapiga bonge la kanzu.
Kwa mimi si mwaje mwenyewe.
Eh?
Wewe si unaenda kuoa.
Wewe ndio unaoa jamani
Lakini mwanangu unajua bwana sijielewelewi bwana rafiki yangu.
au? Haujielewi nini?
Unajua toka nimeamka asubuhi najiona kama navimelea hivi.
Ah, tulia usilie ba. Ah, oya, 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 sikia, sikia.
Nimekufa.
Yaani umesikia nikwambia kitu kimoja?
Nimeshakufa mwanangu. Eh?
Yaani hapo wewe, hapo ngoma ipo ngangali.
Nganga vipi?
Ah, ngoma ipo ngangali.
Ina maana chuma na shanasa wewe.
Ah, janasa, ingenasa ingekuwa itembei mzee. Wewe janasa ile cha kufanya wewe, unabidi wewe uende kidogo ukacheki afya.
Eh?
Unajua? Kwa sababu nikikuangalia sasa hivi umebadilika. Unaona macho yanakuingia ndani ya macho hivi yani.
Ndiye najiona kama na HIV si na kitu gani sielewi.
Wewe tayari, mbona unashtuka nataka unipe na mimi nini mzee?
Eh bana, wewe baki naye yule bwana.
Hmm? Bwana usilie bwana ndugu yangu.
Israeli, wa Israeli.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja.
Eh?
Cha msingi na cha mfereji. Chaelewa? Mabonde na milima. Kikubwa tuondoke mimi na wewe mpaka zahanati. Ukacheki nini?
Nikacheke afya.
Ukacheki afya mzee. Chaelewa? Na kama umeathirika, uanze kutumia dozi.
Sio mtu lakini
Kwa sababu mzee madonge anatoka bure yale ujue sasa ukienda pa hapo unaenda Mloganzila mzee unachukua.
mimi sikupiga ile express kabisa, nilikuwa nani aste aste ile aste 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 aste.
Ile ile asese kama dogo janja wewe, aste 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 aste.
Eh.
Atako na leo kipaji unapendeza kwalila kwalila lila.
Twende bwana ndugu yangu. Ah. Unanitambia.
Ah, sijakutambia ndugu yangu, mimi nakuelekeza. Hebu twende.
Ibadi nimeungua bwana rafiki yangu hata sielewi.
Twende bwana, tufanye ngoja twende bwana.
Hata kutembea siwezi ujue hapa.
Haina shida ndo.
Mwanangu ni kama mgonjwa kabisa. Yaani mimi ndo maana asubuhi nimeamka naona kama ninavimelea vimenizonga.
Ah, ndo ukimwi.